Kwenye viuno vyake. Ndio haya malango 12 ya ufalme wa mbinguni. Pigia Yesu makofi, haleluya! Pigia Yesu makofi. Lile ni taifa la Mungu, sema taifa la Mungu. Jamani, haleluya! Taifa la nini? Kwa hiyo Yakobo ndiye sababu ya kuifanya Israeli iwe na nguvu za kimungu. Watainuka mataifa 1,000 waende wakamchokoze Israeli. Asubuhi na mapema wameomba maji ya kunywa. Na ndivyo vita ya dunia ya mwisho ya nne, sio ya tatu, ya nne. Tuna vita moja ya dunia itakayomleta Yesu, ya tatu, ambayo itakuwa vita ya kimani itakayomleta ya dunia. Maana yake dunia nzima itapigana, sio taifa na taifa, bali imani na imani itakoma. Watakatifu wataingia kwenye dhiki kuu, watanyakuliwa. Na ndiyo anasemaje? Haleluya! Kristo Yesu atatawala miaka 1,000, alafu baadaye atakapoondoka kwenye utawala watakaa kwenye jiji linaitwa Jerusalem, watakatifu wote. Sijajua watatoshaje, Muumba anajua mwenyewe. Watatafuta, watakaa kwenye jiji moja na Kristo Yesu mfalme wa wafalme ndiye mfalme wao kwenye jiji moja linaitwa Jerusalem. Hello? Mata dunia, ufalme wa kuzimu utafunguliwa upya. Miaka 7 wataishi katika dunia, wanadhihirisha habari ya alama ya mpinga Kristo na chapa ya kupiga chapa ya mpinga Kristo na mnyama na nyoka wa zamani kwenye ule ushirika. Halo? Wakati watakatifu wako kwenye jiji moja linaitwa Yerusalemu, na mfalme wao Simba wa kabila la Yuda anaishi pamoja nao. Miaka 3 ile itakapokuwa imeisha na kina Musa na Elia wamekufa na wamefufuka, wamepaa mbinguni, wamemwachia utawala wake wote kwenye miaka 3 ya mwisho. Biblia inasema atainuka mnyama, atatapika vyura vitakapoyaendea mataifa yote kwa wafalme wote, kuwadanganya waende wakapigane na taifa hili. Hiyo ndiyo vita ya nne ambayo Yesu atakuja mara ya pili kwenye mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele katika anga la juu. Kuna watu hawaelewi nasemaje. Ninakupa madini, haleluya. Hiyo ni vita ya nne, haleluya. Hata inuka mfalme yeyote kwenye dunia yoyote awe na lugha nyingine zaidi ya kuwa na lugha ya kwenda kupigana na taifa hili moja. Korea ya Kaskazini kuna barabara zimeanza kuchongwa kuendea kwenye ule mto Frati, na zile barabara tayari zimefika kwenye ule mto Frati ambao wamewekwa malaika wale wanne watakaopiga yale maji yagawanyike kwa ajili ya yale mataifa kuondoka na makatapila yao kuelekea Israeli alipo mfalme Jehova Bwana Jerusalem. Fanya vita mahali palipo na bonde la machinjio, ambapo Danieli yeye amesema bonde la machinjio, ambapo ukienda Ufunuo anasema Hermagedon, pale vita kuu ya mwisho, vita ya Mungu Mwenyezi, anasema Danieli. Wafalme wataingia na makombora makubwa, wamechafukwa na roho kwenda kupigana na taifa hili, na hawatalishinda taifa la Mungu lililo na jina Israeli, Yerusalemu ya watakatifu, ambaye Trump Donald alitoa makao makuu Gaza akaileta Jerusalem katikati. Maana yake anatabiri saa inakuja, hapa ndipo yalipo makao makuu ya watakatifu katika dunia. Wataketi hapa na mfalme Yesu watakuwa naye. Sasa watapigana na taifa moja, ambaye taifa hilo mfalme wao ni nani? Ni Yesu. Wakati wanapigana wamekaa kwenye farasi.
Unapoiendea kitabu cha 20 na 21 cha nabii cha Ufunuo utakutana na hivyo vitu. Hapo ndipo utakuta miili ya watu iliyokuwa imekufa kwenye maji inaandaliwa kutapikwa ili ikabadilishiwe miili mingine ikakutana na mfalme Jehova aliyekaa kwenye Yerusalemu mpya na mbingu mpya itakayoshuka kwenye kiti cha kifalme, anaitwa Mungu mhukumu wa ulimwengu, aliyebebelea vitabu vya kitabu cha uzima na vitabu vya watenda mabaya. Haleluya! Kwa hiyo atakaposhuka kwenye ule mlima Sayuni, hatashuka kuikanyaga dunia kabla dunia haijakusanywa kama karatasi, maana dunia yote itakusanywa kama karatasi. Yerusalemu mpya itashuka, Yerusalemu ile ya zamani itakusanya, Israeli mpya, mbingu mpya zitashuka tena duniani kwa ajili ya maisha mengine mapya ya Mungu na watakatifu waliosalia katika dunia. Kitatokea nini wakati amesimama kwenye ule mlima Sayuni? Amesema waliomkimbilia Yesu walifananishwa kama mlima Sayuni, ama hawatatikisika, wakaa milele. Mlima Sayuni, matetemeko yapite yanavyoweza kupita, ule mlima haujawahi kutikisika, wakaa milele. Una sababu, sema una sababu. Saa itakuja mwamba atashuka kwenye ule mlima, atakaa kama mita 500 kwenda juu, wakati mataifa ya dunia yote yameizunguka Jerusalem walipo watakatifu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Walipo watakatifu. Halafu macho ya makamanda wapiganao vita upande wa ufalme wa kuzimu, wakati mmoja watanyanyua vichwa vyao, watazicheki mbingu, watamuona amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni, wa majeshi ya duniani, wa majeshi ya kuzimu, simba wa kabila la Yudea, wa kabila ya Yudea. Yesu amesimama kule kama shujaa. Haleluya! Baada ya macho yao kumwona, haleluya, baada ya macho yao kumwona akiwa kwenye anga lile pale, jamani, haleluya, haleluya! Akili zao zitasema yule ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Macho yake yanawaka kama tochi, kama taa. Biblia inasema kila goti litapigwa, hapo watashusha silaha zao chini. Kila mwanadamu aliye katika dunia magoti yake yatatua chini. Nasikia sauti itasema, kila ulimi utakiri kuwa wewe ndiye Mwokozi katika dunia. Ha,